Foro de Ventaneando, la señora Lyn May.
¡Bravo!
Bienvenida. Lyn es una de los personajes.
Bienvenida, Lyn.
Yes, yes, yes. E bwana, ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa Mr. Furniture. Kwa mahitaji ya furniture mbalimbali, basi unaweza ukapiga simu namba 0683878381 kama unataka furniture yoyote ile, kiwe kitanda, showcase, kabati la vyombo, kabati la nguo, kitchen, yani furniture yoyote ile. Ukitaka madawati ya mashuleni, yani wewe elewa neno furniture yoyote, piga simu hiyo chap, Mr. Furniture. Bei imekufa kabisa, bei sawa na bure, bei ya kitonga. Mi napenda kumuita vunja bei. Haya, leo nimekusogezea stori moja hivi. Wanasema ujafa ujaumbika. Anaitwa Lyn May ambaye ni mwigizaji maarufu sana kutokea Mexico. Ya wale wadada ambao wanapenda kufanya surgery. Mungu amekuumba vizuri tu, wewe unajifanya unataka kwenda kumkosoa Mungu na kujifanyia vile ambavyo unavyotaka wewe kujitengeneza. Ikumbuke kwamba Michael Jackson yeye alitengeneza pua yake na maisha yakaendelea. Haya sasa, leo nataka nikuletee story moja ya mwanadada mmoja hivi anaitwa Lyn. Wanasema ujafa ujaumbika. Anaitwa Lyn May ambaye ni mwigizaji maarufu sana kutoka Mexico. Wakati Lyn maarufu wake unazidi kupanda juu, baadhi ya mashabiki zake walimshawishi abadilishe muonekano wake na kuwa kijana zaidi ili azidishe mvuto kwenye kazi zake za sanaa. Unaweza ukashangaa mashoga zako, marafiki zako wanakushauri, bwana, hapo ulipofika hapo inabidi uzidishe. Unajua wewe ni mweusi, sasa unavyoigiza unakuwa uvutii, ili uvutie zaidi, piga mkorogo. Haya bwana. Lakini mmoja wa marafiki zake alikuwa ni daktari na ndiye aliyemshawishi Lyn May afanye surgery ya uso, na hivyo ilimpelekea Lyn kukubali rafiki yake aweze kumbadilisha muonekano wa sura yake. Cha kushangaza sasa, mama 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 mama, lengo la rafiki yake huyo halikuwa kuhusu Lyn kuwa mrembo, bali lengo lake ilikuwa ni kuharibu sura ya Lyn ili apoteze umaarufu aliyokuwa nao. Elewa neno aliyokuwa nao. Sasa basi, kutokana na Lyn alikuwa ni mrembo na alikuwa maarufu sana nchini Mexico na duniani kote kutokana na uigizaji wake mzuri wa filamu. Sasa ye mwenyewe binafsi alikuwa ni mrembo. Sasa rafiki yake mmoja ambaye ni dokta akamwambia kwamba unajua ni mrembo sana, lakini ili uvutie unatakiwa ufanye surgery ya uso ili sura yako iweze kuwa kama katoto kadogo, yani uwe mrembo zaidi ya hapo, uvutie zaidi ya hapo. Huyo alikuwa ni rafiki yake ambaye alikuwa ni daktari. Yani kama wewe hivi unanisikiliza, una rafiki yako daktari wa Muhimbili pale, mshikaji wako kinoma, akakushawishi na wewe ukaingia mkenge. Kumbe alikuwa na lake jambo. Inasemekana rafiki yake huyo alimchoma Lyn sindano yenye sumu kwenye uso wake. Mama mama mama, na kisha alitoweka pasipojulikana. Lyn May alipata madhara makubwa sana kwenye uso wake na kumpelekea kupoteza urembo wa asili aliyokuwa nao. Haya, hadi leo hii Lyn bado yupo kwenye matibabu maalum yanayomsaidia kupunguza sumu iliyobaki kwenye uso wake. Haya, hebu tuambie umejifunza nini kupitia kisa hiki.